Baba Levo amchana makavu Elmando, UNAMSHAMBULIA Diamond kupitia Mbosso kaandika Power. Ni maneno ya Baba Levo ambapo baada ya mchambuzi wa muziki hapa Tanzania Elmando kuzungumzia namna EP ya Mbosso ilivyopenya na kutoboa mbele ya matukio makubwa kama show za Diamond Ulaya na Marekani, lakini pia kelele za dabi ya Simba na Yanga. Baba Levo ameshindwa kuvumilia na kuandika ujumbe huu kwa kudai kwamba UNAMSHAMBULIA Diamond kwa kutumia Mbosso na haujui kama asilimia 50 ya wimbo bora kwenye EP ya Mbosso Power. Ameandika Lukuga, ukithibitisha nitakupa ushahidi. Acha kujaribu kumpambanisha Mbosso na Lukuga. Mbosso ni kijana wake na Lukuga anampenda sana Mbosso, ndiyo maana alimwachia bure bila kudai hata senti 5, alimeweza kuandika Baba Levo wakati akimchana Elmando baada ya mchambuzi Elmando kudai kwamba Mbosso ameweza kutoboa na EP yake huku kukiwa na matukio makubwa ya mastaa. Kwanza akidai kwamba ameweza kutoboa na nyimbo zake kama Power, lakini Aviola, huku kukiwa na matukio makubwa ambayo alikuwa anatikisa kwa hapa Tanzania, likiwemo na Diamond Platnumz kuweza kujaza ukumbi huko Uingereza, lakini pia kufanya show huko Marekani, lakini kufanya ma interview na Billboard, lakini akidai kwamba aliweza kutoboa yote haya akiwa mbele kuna minong'ono na shamra shamra nyingi za dabi ya Kariakoo, yani ya Yanga na Simba, lakini aliweza Mbosso kuweza kutoboa kwenye EP yake na kuweza kutoboa mbele ya matukio makubwa kama show ya Diamond Platnumz ya Marekani, ya Ulaya na Marekani, lakini pia kelele za dabi ya Simba na Yanga. Na ndipo ambapo Baba Levo akaweza kumwambia ukweli Elmando kwamba katika wimbo wa Power basi asilimia 50 ya wimbo huo umeweza kuandikwa na Diamond Platnumz, lakini kudai kwamba asimgombanishe kwa kuwa Diamond yule Mbosso ni kijana wake, hivyo anampenda sana na ndio maana aliweza kumwachia bure bila hata kumchaji kitu chochote, na kudai kwamba ndio maana alimwachia bure. Kwa mjibu wa Elmando ambaye aliweza kuchambua EP ya Mbosso kwa kudai kwamba Mbosso kwa sasa ni mkubwa na anaweza kwenda kimataifa bila hata kutegemea mtu yoyote, kutokana na EP yake kuweza kutoboa bila kutegemea mtu yoyote katikati ya matukio ambayo yalikuwepo yanatikisa kwa kipindi hicho, na ndipo ambapo Baba Levo akaweza kumchana makavu Elmando.